Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Kiswahili ni lugha yetu, lazima tuitunze. Wametuachia babu zetu, kwa nini tuiuze? Kiswahili ni lugha yetu, lazima tuitunze. Ni karibu sana katika kipindi hichi cha Lahaja, kipindi ambacho tunazungumzia lahaja za Kiswahili. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hichi, basi bila shaka utakuwa umesikia mengi ambayo yamezungumzwa hapa, hususan kutokana na suala zima la lahaja. Na sasa tupo katika kipengele cha kuzichambua hizo lahaja zenyewe. Bila shaka hapa, kama nilivyokuambia mwanzo, tuko tofauti tofauti na kutoka maeneo tofauti tofauti, basi bila shaka na lahaja zetu zitakuwa zinatofautiana. Na wageni wangu ambao niko nao leo, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, ni wale wale ambao tumekuwa nao siku za nyuma katika kipindi hichi, lakini kwa sababu pengine tuna watazamaji wapya wa kipindi hichi chetu hichi, basi bila shaka ni wajulishe wageni wangu ambao niko nao leo studio. Ni mimi Ahmed Haji Ali nikiwa na wageni wangu. Tuanze kwako hapo ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Isa Amani, ama wengi wamenizoea kuniita Saidi Amani. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam, Tanzania, na pia ni mkazi wa hapo hapo Dar es Salaam, Tanzania. Kuna sehemu wanapoita Buguruni.
Naam.
Naam.
Naam, asante sana ndugu yangu.
Assalamu alaikum, Hassan Twaha kutoka maeneo ya Lamu, Kenya.
Naam.
Mimi naitwa Omar Ali, natokezea maeneo, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini ni mzaliwa wa Wete Pemba.
Naam, asante sana wageni wangu ambao tuko nao leo. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka watakuwa sio wageni machoni mwako, kwa sababu tuko nao mwanzo wa kipindi hichi mpaka leo tumefikia hapa, na bado tunaendelea kutokana na kile kipengele chetu cha mashairi, mashairi ambayo ndani yake tumetumia lahaja tofauti tofauti, tukizungumzia zile lahaja ndogo na lakini pia na zile lahaja kuu pia. Na kama tulivyolisoma shairi letu katika kipindi kilichopita, basi na leo tutakuwa na mwendelezo tu kutokana na muda. Na kipindi kilichopita tulianza kwa kusoma shairi ambalo lilikuwa linasema lyangu dicho pweza alichowea, nyevu sipo ndo maana sisikia. Naam, ndugu yangu Salim, Hassan, kumradhi, ndugu yangu Hassan, bila shaka umelisikia shairi lyangu dicho pweza alichowea, nyevu sipo ndo maana sisikia.
Hassan.
Wewe umefahamu nini?
Hapa kama tunavyojua lahaja zote zinaungana zinakuja Kiswahili. Kwa hivyo mimi nitajaribu tu kulingana na lahaja yangu ambayo naijua na Kiswahili chenyewe.
Naam.
Kwa hivyo hapa liangu jicho, mimi hapa nitafananisha na ya langu jicho.
Naam.
Langu jicho. Pweza alichowea. Hapa pweza ni Kiswahili. Alichowea nitachukua kwenye lahaja yangu ya Kibajuni ambao ni kula kitu kwa kutoea.
Naam.
Kutoea. Kwa hivyo pweza ni kitoweo.
Kula kitu kwa kutoea.
Ni kitoweo. Kwa hivyo unakula chakula, unakula na pweza.
Naam.
Hapa mbele nyevu sipo, hapo sidandishi. Ndio maana sisikia, hayo pia sidandishi.
Naam. Naam, kwa hiyo tunaposema pweza alichowea kwa maana
Pweza ni kitoweo.
naam.
Kwa hivyo kama mtu amekula wali, amekula na pweza, basi tunasema amekula wali, ametoelea na pweza. Kwa hivyo
Aiwa, kwa hiyo pweza alichowea, kwa hiyo alikula akatoelea na pweza. Naam, Sheikh Omar, nilikupa nafasi kipindi kile kilichopita. Naam, lakini hukutaka kuelezea zaidi.
Sikutaka kuelezea kwa sababu sijaelewa.
Naam, hukutaka kusema kwamba hukufahamu.
Sikutaka, nilikuwa naendea huko huko, lakini niseme tu ni lahaja ambayo kwanza kwa sababu ina lahaja mchanganyiko, kwa hiyo liangu dicho, si Wapemba pia tunasema liangu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo si cha ajabu jicho, si tunatumia jicho kawaida. Pweza alichoea tuko sawa na Wabajuni katika hilo.
Naam.
Kwa hiyo sivyo vile mshairi pengine ndo alivyokuwa akitaka,
Kwa hiyo pweza alichowea kwa upande wako ni pweza walitoea pweza.
ni kama ni kuchoea ni walitoea, lakini wapo Wapemba ambao wanatumia lahaja, kwa sababu nilisema kwamba si Wapemba tunatofautiana, wanatumia neno kuchoea kwa maana nyingine, lakini sijui. Nyevu sipo, neno nyevu pia silijui. Sisikia ndio maana ni ndio maana Sisikia ni sijasikia kwa lahaja ya Kipemba.
Naam, asante sana ndugu yangu. Naam, kabla hatuja tuendelee kutoa uchambuzi wa hili ama tuendelee na chini, tukubaliane vipi yani?
Mimi kwanza nilikuwa naombi ulitumia neno kumradhi.
Naam.
Kumradhi ni neno ambalo sisi watu wa sarufi ni neno ambalo tunalipinga, lakini watu wa uandishi wa habari wanatumia neno kumradhi.
Naam.
Kumradhi ni samahani, yani kama kusema samahani.
Naam.
Kwa hiyo ili neno kisarufi kumradhi haliko sawa. Kwa hiyo nyewe waandishi wa habari, hebu tupeni kidogo ufafanuzi, linatumikaje hili neno wakati katika sarufi haliko sawa?
Naam. Naam, asante sana Sheikh Omar kwa suala lako hilo zuri. Bila shaka waandishi wa habari ndio sie na tunatakiwa tujibu, lakini kwa sababu tupo katika majali nyingine hapa tunazungumzia kwanza shairi letu, tutakuja kujibu katika kipindi kijacho. Kwanza kutokana na muda wetu tumalizie uporo wetu hapa.
Sawa sawa.
Naam. Anasema hela ntambule iwaje ikawaje na unaja vile je kutendeje? Naam.
Kwa hiyo naweza nikasema hela nitambule, naweza nikaifananisha kama na Kiswahili cha kawaida, ila nitambue.
Naam.
Iwaje ikawaje, iwaje ikawaje, inaona ja vile shehe umeniacha.
Naam, Sheikh Omar, vipi wewe umefahamu na unaja vile umefahamu vipi?
Hela ntambule kwa sio Wapemba tunazungumza kawaida ntambue, lakini wenzetu wa Kojani na watu wa kaskazini mashariki, kaskazini magharibi, watu wa Pemba wa Kojani, wa Micheweni wanatumia neno ntambule ambao wakimaanisha nitambue.
Naam. Naam. Naam.
Waje kawaje kawaida, lakini naona ja vile hii neno mimi silijui, lakini naweza kusema kwamba ni kama ni interrogation katika lugha ya Kiingereza, ni kama kuuliza swali, naona vipi, je kutendeje, yani kuweje, yani
Naam. Naam. Kuweje ni nini sasa?
kuweje ni Kiswahili sanifu ambacho ndio Kiswahili teule.
Kwa hiyo je kuweje?
Kuwe vipi, je kutendeje.
Naam, kwako ndugu yangu Salum.
Kwangu hapa naona hela nitambule. Hapo hela nitambue.
Naam.
Nachukua direct kwa Kiswahili, moja kwa moja kwa Kiswahili, hela nitambue. Yaani nafananisha sababu zote ni Kiswahili, ni lahaja tu tofauti.
Naam.
Iwaje ikawaje. Hiyo ni kama yani maana ni moja, iwaje na ikawaje.
Naam.
Alafu naona javile hapo naona sidandishi kabisa. Je, kutendeje? Ni hivyo, je yani kutenda vipi?
Naam, Sheikh Salum. Unaposema sidandishi kabisa unamaanisha nini?
Nikisema sidandishi ni kwamba sifahamu. Kudanda inasema kwamba hauwezi panda. Kwa hivyo
Je, ni rejesta au ni lugha rasmi?
hiyo si register, hiyo ni ya vijana
Ni rejesta ya vijana. Kwa ni
Naam.
tunasema kama
rejesta ya vijana.
Kwa hiyo hatuingizi katika lahaja.
register ya vijana. Hiyo si lahaja, hiyo ni lugha ya vijana.
Haya, naam. Kwa hiyo ni register. Naam, asante sana. Naam, kwako Sheikh nani Saidi hapa?
Naam,
Anasema hela ntambule iweje ikawaje na unaja vile je kutendeje? Bila shaka mshairi ameficha kitu hapa kwa mujibu alivyotuambia.
ndio.
Kwa hiyo bila shaka hujapata kitu hapo.
Kwa shehe.
Ashalichambua hilo.
Ameshalichambua. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko hayo mafupi tumerejea tena na bado tupo katika swala zima la lahaja. Tunazungumzia lahaja tofauti tofauti na tupo katika shairi letu hili ambalo ndani yake kuna lahaja tofauti tofauti, na wageni wangu hapa kila mmoja anazungumza kwa jinsi alivyofahamu kutokana na lahaja yake. Tukiendelea na shairi letu, anasema mwana kwetu kunene nini kutiwa midomoni, ndoleo huneni sautio ilindini.
Naam. Sijui nani katika nyinyi ambaye amefahamu.
Mimi naweza kusema mwanakwetu ni mwanakwetu ni Kiswahili sanifu kabisa, teule.
Naam.
Kunene nini yani kwa sababu hata kisarufi hapa, kisarufi ya kitu tofauti. Kwa hiyo kunene nini, yani pasemwe kitu gani, kutiwa midomoni, yani ambacho kitazungumzwa mdomoni.
Naam. Naam.
Ndo leo huneni, leo husemi, huneni husemi.
Naam.
Sautio lindini, kwa sisi Lindi ni la choo. Kwa hiyo pia washairi huwa wanatumia lugha za ajabu ajabu ili kumaanisha kile wanachokitaka. Kwa hiyo sautio lindini, yani sauti yako iko mule ndani ya lindi la choo, yani maana yake ndio haitoki.
Naam, labda tuje kwako nani ndugu yangu, tunapozungumzia Lindini, wewe mnafahamu nini tunaposema Lindini?
Yangu hapa hii imeniacha.
Kwa hiyo Lindini utakuwa imekuacha.
Imeniacha.
Kwa hiyo Lindini ni tuseme hili kitu ambacho amezungumza Sheikh Omar, lile shimo la ambalo linakuwa kwenye choo, nyinyi mnatumia nini?
Sio ni shimo.
Shimo tu. Bila shaka ni lahaja hizo Sheikh Omar. Tuje kwako labda. Wewe umeelewa nini kwenye hili shairi?
Hapa katika betini hapa naona ni kama nimelengwa mimi katika lahaja yangu, lakini naona yani tumefanana katika lahaja.
Naam.
Kama mwana pia sisi tunatumia kama mtoto, yani mwana wa kwetu, mtoto wa kwetu ama mtu wa kwetu.
Naam.
Kunene nini, kusema nini yani.
Naam.
Kutiwa midomoni vile vile ni Kiswahili. Ndo leo huneni. Huneni hiyo inakaa kama ni Kibajuni kabisa, huneni husemi.
Naam.
Lakini Kibajuni tunasema huneni. Sautio lindini.
Saitie Ilindini.
Lindini tunajua ni sisi tunaita ni shimo.
Naam.
Shimo mara nyingi lakini inatumika kama shimo la choo. Vile vile inatumika kama baharini kuna mashimo pia inaitwa lindi.
Naam. Naam, asante sana ndugu yangu. Mshairi anaendelea kusema, anasema mie ninavyokona kufumbuyu domo, siji vipi kusema nyambia muno, mie nyevu sipo, je, jaje ikawaje, songoroka. Sheikh Omar, umepata kitu hapo?
Mimi ninavyokuona sie tunasema ni kuonavyo, unaona?
Naam.
Lakini ndio wao wanasema ninavyokona, yani ninavyokuona, kufumbuyu domo, kwamba kwamba unafungua mdomo, sababu sarufi iko tofauti, iko mbali kweli sarufi yake.
Naam.
Siji vipi kusoma, siji ni si Wapemba pia tunasema siji, siviji, maana yake sijui. Unaona?
Naam, asante sana ndugu yangu. Umepata nini wewe hapo?
Hapa niko kwenye giza.
Naam, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, aliyochunga shairi hayupo, ila kanambia mimi kwamba nilichambua shairi lake hili, basi nami nitachambua kwa vile yeye ambavyo alinifahamisha. Bila shaka umewasikia kila mmoja ambavyo alisema kutokana na lahaja yake ambayo yeye anaisomea. Anasema langu jicho pweza alichowea. Ni sawa sawa na ndugu zangu ambavyo wamesema langu jicho basi ni jicho langu. Jicho langu. Pweza alichowea. Pweza alisema. Kuchowea ni lugha ya Kimakunduchi ambayo inatumika kama kusema. Kwa hiyo Makunduchi akikwambia chowea, kwa maana anakwambia sema. Anasema nyevu sipo. Nyevu sipo anamaanisha kwamba nilikuwa sipo, yani sikuwepo katika hilo tukio wakati linatokea. Bila shaka huyu anamjibu mtu kitu. Anasema ndo maana sisikia, ndiyo maana hicho kilichosemwa sikusikia. Hela ntambule iwaje ikawaje. Anasema hela ntambule, lakini nataka nijue iwaje ikawaje. Je, ilikuwaje? Iwaje ikawaje? Pia ni Wamakunduchi ambao wanatumia hii lugha. Anasema naona ja vile, kwa maana yeye yupo gizani, hafahamu kitu. Hii ni lugha ambayo inatumika kule maeneo ya kaskazini Unguja. Anasema anaona ja vile, kwa maana mtu akiwa hafahamu chochote anasema naona ja vile, kwa maana sifahamu chochote, ni giza tu. Je, kutendeje? Sheikh Omar, je kutendeje hukuifahamu? Je, ulifanyaje? Je, kutendeje? Je, ulifanaje? Mwanakwetu kunene nini? Kutiwa midomoni. Mwanakwetu, hii ni lugha ambayo inatumika hususan kwenye maeneo ya Tumbatu kule. Mwanakwetu ni kijana yule, ndiyo anaitwa mwanakwetu, hasa ambaye anaishi kwenye maeneo yao wanakuwa wanatumia mwanakwetu. Anasema mwanakwetu kunene nini? Mwanakwetu kuseme nini? Kunene, kuseme, kunene nini?
Kutiwa midomoni, bila shaka hii tutakuwa tumefahamiana. Ulisema nini mpaka watu wakaanza kukusema? Ndo leo huneni mpaka leo ukawa husemi. Sauti hiyo ilindini, sauti hiyo ilindini. Bila shaka kama alivyosema Omari, Sheikh Omar hapa, sauti ni shimo la choo. Kwa hiyo sauti tukisema ilindini, kwa maana ichini, haisikilikani. Anasema mie ninavyokona kwa uoni wangu mimi. Hii pia ni lugha ambayo wanatumia kule kaskazini Unguja. Mimi ninavyokona, nionavyo mimi, kufumbuyu domo, kwa maana wewe kuna kitu ulisema, siji vipi kusema, sijui ni kitu gani ambacho ulisema, nyambia muno, ninataka unambie humu humu. Anasema mie nyevu sipo. Kwa kweli mimi wakati hilo tokeo linatokea sikuwepo. Je, jaje ikawaje? Anasema ilikuwaje? Jaje ni lugha ambayo pia lahaja ambayo inatumika kule maeneo ya Makunduchi. Sheikh Omar, umewahi kufika Makunduchi kaskazini Unguja?
Sijawahi.
Basi ukifika Makunduchi, mtu akikuuliza jaje, unajua anakuuliza nini? Anakuuliza hali.
Vipi yani?
Yani jaje, umzima? Anakuuliza hali. Ama umefanya kitu, anakuuliza jaje. Pengine umeenda unalia, kwa anakuuliza jaje, kwa maana anakuuliza umefanya nini. Bila shaka tumefahamiana, eh? Kwa anasema mie nyevu sipo, anasema mie nyevu sipo, mimi nilikuwa sipo. Nyevu ni lugha ambayo pia inatumika kule kaskazini Unguja, lakini pia inatumika maeneo ya Tumbatu, ni yote ni kaskazini, lakini pia na maeneo ya kusini. Anasema nyevu kwa maana anasema nilikuwa. Kwa hiyo nyevu sipo, mimi nilikuwa sikuwepo, kwa maana. Je, jaje ikawaje? Kuna kitu gani kilitokea mpaka ikawa hivyo? Songoloka. Bila shaka watu wa Tumbatu washanifahamu ninavyosema songoloka. Sheikh Omar, songoloka, ukiambiwa songoloka unafanyaje?
Kwa sababu sarufi yake imekaa sawa, naweza kusema kwamba anaambiwa zungumza, nenda. Ni neno ambalo kwangu ni geni.
Bila shaka wewe ambaye unatokea maeneo ya Tumbatu kule, kama upo unatuangalia, nadhani utakuwa unaanguka kwa kicheko kwa kumcheka Sheikh Omar hapa. Labda kiupande wako tunaposema songoloka, wewe umeelewa nini?
Hii siwezi kosa hii. Hii itakuwa ni kama sema ukweli.
Sema ukweli. Naam. Songoloka.
Kwa mimi hiyo sijaielewa.
Kwa hiyo songoloka bado hujaelewa. Naam. Songoloka hii ni lahaja ambayo inatumika kule Tumbatu. Unapoombewa songoloka, kwa maana fanya haraka ama nenda haraka. Mtu akikutuma dukani alafu akakwambia songoloka, basi anakwambia nenda haraka, ama songoloka, fanya haraka. Kwa hiyo na huyu anataka amjibu, je, alifanya nini? Anamwambia songoloka, nenda haraka. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka utakuwa umepata nawe chochote kitu katika lahaja hizo ambazo tumezungumza. Bado tupo nawe, usikose kuangalia kipindi kingine katika siku kama ya leo na muda kama huu, ili uweze kujua mengi ambayo yanahusiana na lahaja. Bado utasikia lahaja tofauti tofauti, tuna lahaja ya Kibajuni hapa pia utaisikia. Basi hadi kufikia hapa nikwambie kwamba sisi hatuna la ziada, tukutane siku nyingine ya muda kama huu na siku kama huu hapa hapa Africa TV Swahili. Nikwambie kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamsiki.